Lady. Uko pale hapa ni kudhihirisha neno la Bwana. Oh, hallelujah, you are speaking to my life. You are speaking to my life. Katika jina la Yesu. Hallelujah. Nataka uamini ili tuende Siloamu tukiwa pamoja. Nataka uamini ya kwamba katika hii madhabahu ninawacha hiyo shida yote hapa. Katika hiyo madhabahu ninawacha kila ubaya hapa. Ninawacha kila magonjwa hapa, kila majina mabaya hapa. Ninawacha kila mizigo hapa. Come unto me those who are heavy laden. Nyinyi mliobeba mambo mazito, kuja hapa na Bwana anakutukuza, anakuinua. Hapa ndio Siloamu. Alipoenda katika Siloamu, alipoanza kuoga, matope ilitoka, majonzi ilitoka, aibu ilitoka, madharau ilitoka, shida ilitoka, magonjwa ilitoka. I want you to wash yourself. Nataka sasa uanze kuosha taabu. Huyu alipoenenda katika kisima cha Siloamu, oh haleluya, kilio kiliisha kwa sababu kilianza kutoka na kuenenda na maji. Hiki ndio kisima cha Bwana. Imani yako, hiki ndio kisima cha Bwana. Haleluya. Hii milango Mungu anakuja kuifunga na hii milango Mungu anakuja kuifungua. Because when he shuts some doors, he open other doors. Milango ya aibu Mungu anaifunga siku ya leo. Milango ya kukosa kwa baraka Mungu anaifunga siku ya leo. Sijui kama uko pale, kabla tuombe, nataka kupatia dakika moja. Kama uko pale na unasikia hakika ni wewe. Oh, haleluya. Mungu hawezi kosi anaposema. Alienenda na akafika mahali kulikuwa na kipofu, akajua huyu mtu ni siku yake ya kubarikiwa katika jina la Yesu. Haleluya. Nataka tuinue mikono yetu tuweze kuomba kwa sababu ya dada huyu. I know something is about to happen. Ninajua Mungu alikuwa na kusudi na maisha yake. Bwana alisema si yeye alikosa. Si yeye alikosa. Haleluya. Mwanzo wa kutii ndio mwanzo wa kuacha kukosa kutii. Mwanzo wa kubarikiwa na kuokolewa ni mwanzo wa kuacha dhambi. Wakati alichukua hatua ya kutii mbele za Bwana, na kwa hivyo yeye akaitanishwa na wenye wanatii, akaconnect herself to the blessing of God katika jina la Yesu. Oh, maisha. Sijui ni nani mwingine anataka kujishikanisha. Wakati utachukua hatua ya kutii na kulilia moyo wako, utajishikanisha na wakati wa baraka za Mungu, utajishikanisha na nguvu zake. Utaweza kumwalika pasta wetu, Pastor Consolata, to pronounce healing to our lady. Hallelujah. Nataka watumishi wa Mungu wainue mikono yao juu ya mtumishi huyu wa Mungu, maana Mungu amembariki. Wakati alichukua hatua ya kwenda Siloamu, macho yake yakafunguka. Hallelujah. Wacheni tuamini anapoombewa katika jina la Yesu.
Haleluya. Asante Bwana. Asante Bwana kwa dada Wanjiru, Mungu wetu, kwa sababu siku ya leo ameona ya kwamba anahitaji kukuona Bwana, na amekimbia Siloamu. Jehova, umetayari umegusa macho yake ya kiroho. Mahali Bwana alikuwa ameondoka kwa njia zako, mahali alikuwa amepofushwa na yule mtawala wa dunia. Siku ya leo Jehova Mungu, mhurumie, mrejeshe kwa uwepo wako, mrejeshe kwa nguvu zako Jehova. Amekubali kukimbia, amesikia sauti yako. Neno lako linasema yeyote yule atakale liitia jina lako na asikie sauti yako Jehova, akikuita Bwana utamsikia. Tunamwombea, oh God, in the name of Jesus, uweze Bwana kumrejesha kwa njia zinazofaa katika jina la Yesu Kristo. Mahali Bwana alikuwa amesimamishwa kwa madhabahu, oh my God, rikoza katarabashanda, mahali alirushwa mikono ya uharibifu, Mikono rikozeke taraba. Siku ya leo tunaomba Bwana, muondoe Bwana, mpandishe juu Jehova, for the sake of her family, for the sake of her children. Lord, we want to pray today. Wewe ũrauga thĩinĩ wa kiugo gĩaku, yeyote yule atakayekuja kwako hutamkataa Bwana. Tunaombea Wanjiru siku ya leo, usimkatae Baba, mkubali katika jina la Yesu Kristo. Mpatie ushuhuda mpya Bwana, awe kielelezo ya kwamba there is restoration of salvation. Wakati mahali alikuwa amesimama Bwana akaondoka. Siku ya leo tunaomba mrejeshe. Wewe ni Mungu wa huruma, na ili Bwana uweze kumshikanisha na baraka ambazo zilikuwa zimefunikwa na upofu. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen. Haleluya. Wacheni tuombe tukiwa pamoja. Nataka uambie Mungu, nataka unirejeshe. Mungu, nifungue macho. Ninahitaji kukuona Bwana. Ninahitaji Jehova wema wako. Ninahitaji Jehova upana wako, kwa sababu utakaponifungua macho nitaona umbali wako. Ibrahimu ulipomuinua juu aliona upana wake. Nataka niweze kuona nguvu zako Bwana. Oh, haleluya. Nataka baraka za nyumba yangu. Nataka Mungu ukaniguze tena. Niguze tena. Oh, haleluya. Ili niweze kupona. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, tumelisikia neno lako Bwana. Tumejua ya kwamba ni kipi kinatufanya tunakosana na baraka zako. Na siku ya leo tumeregea. Tumekuita kwa sababu tulikuwa vipofu, ili Bwana ukaweze kutufungua macho. Ndio, asante Mungu, maana umetutemea mate. Sasa tunaelekea Siloamu. Tunajua ya kwamba magonjwa tutayawacha katika mto wa Siloamu. Tunajua ya kwamba ufukara tutauacha katika Siloamu. Bwana, tunajua ya kwamba kuinuliwa kwetu Bwana tutakupokea kwa baada ya kuoga katika Siloamu. Mungu, asante kwa kutuosha. Bwana, asante kwa kutupenda. Tulipokuita Mungu haukutuacha. Bwana, ulikuja ili ukaweza kutukomboa. Asante kwa kukomboa nyumba yangu. Asante kwa kukomboa kanisa langu. Asante kwa kukomboa maisha yangu, ya kwamba siku ya leo nitashangilia maana umenibariki. Asante maana umenirejesha. Sitalia tena maana uko pamoja nami. Ninakushukuru na kukubariki. Asante hata kwa neno lako, maana ni neno la kweli, ni neno lililojaa nguvu, ni neno lililo na mamlaka, ni neno lililotakaswa na wema wako. Tunakutukuza na kukubariki. Asante maana litakapokuregea litakuregea limeponya vidonda za watu wako, litakuregea likiwa limeweka nguvu watu wako, litakuregea likiwa limeponya nafsi zao, litakuregea likiwa Bwana limeturegesha katika jina la Yesu. Asante kwa kuachilia nguvu zako, asante kwa kuachilia neema yako, ukatubariki na kutuinua. Kumbuka kila mmoja Bwana, kumbuka watoto na kumbuka wamama. Asante kwa kutufungua, na ni katika jina la Yesu tumeomba kuamini na kushukuru.